Makamu mwenyekiti wa CCM Bara Stephen Wasira amezua gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii kwenye interview yake ambayo inaonekana alikuwa akimjibu John Heche. Kama utakumbuka, John Heche aliwahi kuzungumza siku za nyuma kwamba ndugu Wasira haelewi changamoto za vijana kwa sababu maisha yake yote amekuwa ni mtu wa serikalini. Sasa haelewi shida, haelewi changamoto ambazo vijana wanapitia. Sasa Stephen Wasira katika interview na Azam aliulizwa kwamba mzee, umekuwa ukisemwa sana kwamba wewe huzijui shida na changamoto za vijana, mara nyingi sana umeonekana ukiwa serikalini. Sasa Stephen Wasira anasema kwamba kazi yake hii ambayo anaifanya sasa hivi ya umakamu mwenyekiti haina mshahara, ni ya kujitolea. Sasa nitakuwekea sauti yake umsikilize akiwa anazungumza. Anasema kwamba ni posho posho tu ndogo ndogo ambazo anakuwa anapewa posho za kazi, lakini haina mshahara, na anasema mwingine ukipewa hiyo nafasi basi husingeweza kuifanya. Comment ni nyingi sana. Kabla sijakuwekea sauti yake, ngoja nisome comment. Moja kati ya wadau wameandika, hizo posho anazisema ukipewa wewe ni mshahara wako wa mwaka mzima. Mtu mwingine ameandika, da, tulifundishwa tusiwaseme wazee vibaya, basi bwana acha nitulie. Mtu mwingine ameandika, wababu tupu, acha kuongea dhambi mzee. Mtu mwingine ameandika, mwenye ile klipu ya Wakenya wakikwambia namba moja wa uongo uongo, naomba nisikie. Mtu mwingine ameandika, safi sana, umewajibu vyema kabisa. CCM ni kujitolea, hasa hiyo nafasi yako ni ya kisiasa, haina malipo. Hakika wewe mzee ni jembe kweli. Mtu mwingine ameandika, watu wanauza mpaka mali zao wagombee vyeo ndani ya CCM, alafu mzee Wasira atuambie vyeo vya wenye viti wa mikoa, wilaya, kata na kadhalika ni vya kujitolea. Hapana kwa kweli. Mtu mwingine ameandika, hakika ni za kwetu. Mtu mwingine ameandika, tungekuwa Afghanistan tungempiga mawe huyu mzee. Mtu mwingine ameandika, da, hata sijui nacheka nini. Mtu mwingine ameandika, ningepewa nafasi yake ningejitolea maisha yangu yote. Mtu mwingine ameandika, uongo uliopangika. Mtu mwingine ameandika, kwa serikali ipi na sayari ipi ya kujitolea? Mtu mwingine ameandika, DJ niwekee wimbo wa Professor J jina langu. Mtu mwingine ameandika, naijua hiyo. Mtu mwingine ameandika, kumbe sio Chadema tu hawalipwi, kumbe na CCM, akamtagi pale God bless Lema. Mtu mwingine ameandika, safi kabisa mzee. Mtu mwingine ameandika pale, huyu mzee anatuchukulia wapuuzi sana, eti kazi ya kujitolea. Mtu mwingine ameandika, mwacheni mzee wetu. Mtu mwingine ameandika, we mzee, we mzee, kuwa mkweli, tubu kwa Mungu, usiendelee kumuuzi, unajua uendako. Mtu mwingine ameandika, posho sio mshahara, mwacheni mzee wetu. Sasa naomba umsikilize mzee Wasira akiwa anajibu sakata lile ambalo Heche alilianzisha kwamba huyu mzee yeye maisha yake yote amekuwa ni mtu wa serikalini, kwa hiyo pesa, posho, nini, shida hazijui, masuala ya ajira yeye hajui na hawezi kuyapigia kelele. Msikilize mzee anafanya kazi ya kujitolea, alafu dondosha maoni yako hapo.
Na wengine pia wamekuwa wakikusema wewe mwenyewe kwamba licha ya umri wako kuwa miaka 80 bado upo kwenye siasa, bado uko una nafasi ya makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi.
Mimi hata nikiacha vijana wangapi wataajiriwa? Halafu wataajiriwa kufanya kazi gani? Maana kazi ya makamu mwenyekiti kwanza haina mshahara, si kama unajua. Sasa hao wanataka ya isiyokuwa na mshahara. Hii ya wazee sisi ndio tunaiendesha bila
Kwa hiyo sasa hivi haulipi mshahara mheshimiwa wa makamu mwenyekiti.
mshahara gani? Mimi najitolea tu. Hakuna mshahara, kuna poshoposho za kwenda Mbeya, Mwanza labda. Hizo unaweza kuajiriwa wewe ukaishi.
Kwa nini nafasi kubwa kama hii haina mshahara?
Ala, kwa sababu sisi chama chetu ni chama cha kujitolea. Chama cha siasa ni vyama vya kujitolea, sio vyama vya malipo. Wanaolipwa ni watu wa serikali.
Na ni nafasi zote katika chama.
Au ni ya kwako tu?
Zote wenye viti wa mikoa hawana mshahara, si ndio? Wa wilaya hawana mshahara, wa kata hawana mshahara. Sasa mimi si ndio makamu wa mwenyekiti kwenye msururu wao huu? Kwa hiyo mimi, kwa nini mimi niwe bilionea wakati wenyewe hata mshahara hawana? Ndio chama cha siasa usually ni chama cha kujitolea. Sasa wewe unataka kuwa board member, na board member nao hawalipwi mshahara. Sasa mimi najua tatizo la ajira lipo kubwa, lakini wasisingizie oh.
Wasira kawa makamu mwenyekiti. Sasa makamu mwenyekiti wakukupa wewe ukiwa makamu mwenyekiti utaiweza? Kwanza ya kujitolea, alafu ya kuongoza watu wote hao wa CCM. Wanahitaji mtu mwenye uzoefu. Kama uzoefu mimi ninao, waniachie mimi niende. Wengine wanasema Wasira huyu mtu mwenye umri mkubwa sana, hawezi hiki. Tena wanaosema sio CCM.